Namna ya kufungua akaunti ya Pi. Kuna option ziko mbili hapa mbele yako. Leo nimekusogezea hili darasa kwa wale ambao ni beginner, kuna mtu anataka kumwalika na wewe aanze kuchimba Pi, basi hii ndio njia ambayo ni rahisi. Kuna option ziko mbili, unaweza kufungua akaunti kupitia Facebook account. Ndio hiyo option ya kwanza ambayo wamekuandikia continue with Google, Facebook. Kuna continue with phone number ambayo pia ni njia ya pili. Kwa hiyo unapoenda kufungua kwa Facebook, basi hakikisha password za ile Facebook unazo. Unapofungua kwa namba ya simu, basi hii ni njia rahisi sana kwa sababu itakuhitaji ujue namba ya simu na password. Lakini kwenye Facebook utahitaji ujue email na password pia. Kwa hiyo sana sana ningependa tutumie namba ya simu. Namba ya simu tuta select hapa nchi kabla tujajaza namba ya simu ili tupate kodi ya Tanzania. Nadhani ndio hii hapa. Alafu kwa sababu tuko hapa tutaweka namba ya simu. Mimi natengeneza jamani account, kwa hiyo nitatengeneza tu taarifa ambazo naona kwamba ni nini ni nzuri. Unaanza na 6, usianze au 7, 0 unaachana nayo. Kwa hiyo unaweza ukaweka hii namba, ukaweka pia namba kama hii. Umeona, haya ndo mambo ambayo unatakiwa kuyazingatia sana. Mambo ambayo unatakiwa kuyazingatia sana. Mimi natengeneza tu account, kwa hiyo hata hapa na buni buni tu. Kwa hiyo ikiwa namba ya simu inapatikana basi atanisamehe, ili mradi mimi nimetengeneza tu hapa namba ya simu. Hapa kwenye email basi utatafuta email ambayo wewe utakayoiweka. Tuseme labda kuna, yani tumia email yangu ya kitambo sana hii. Email yangu ya kitambo sana ambayo sijawahi kuisajilia, ambayo nishaachana nayo. Umeona, ambayo nishaachana nayo. Umeona? Alafu andika, ni kitambo mpaka nishaanza kuisahau hii email ya kitambo sana. Kwa hii email hapa utakachotakiwa kufanya, kwa sababu iko hapa, mimi nitaikopi alafu nitapaste hapa kwa maana ya kuiverify. Itaendelea, itaniambia nitengeneze password. Password nitakayoiweka nitatengeneza, utaanza na herufi kubwa. Mimi nitatengeneza tu password ambayo naijua. Nimeandika mgumu 13, 12, 12, mgumu 12, taweka reli alama lazima. Kwa hiyo nawapa hivi password. Nafikiri password sasa, sababu iko hapa, utakachotakiwa kufanya, oh, imenigomea kukopi. Oh, nitajitahidi tu kuandika kwa sababu ni mgumu mgumu 1 2 reli, nitakuwa nimepatia sui. Basi unatakiwa kuwa makini sana kwenye password hapa. Kwa hiyo mimi nitasubmit. Nafikiri kwa namna nilivyotengeneza itaniletea hapa. Nitaandika mlima. Mlima hapa nitaweka mlima. Hapa nitaandika last name, jina la mwisho, maana first name ni jina lako, jina la mwisho ni jina la ukoo. Kwa hiyo mimi nitaandika jina la ukoo ni Kilimanjaro. Umeona, Kilimanjaro. Kilimanjaro ndo jina la ukoo. Kwa hiyo hapa wataniomba niweke username. Username maana ameandika choice your username. Kwa hiyo mimi nitaweka username. Username nitakayoiweka nitaandika mgumu mgumu tap tap hivi. No, nitaweka 17. Mgumu 17 na itapita hii. Ameikataa. Ameikataa, sijajua ni kwa nini, si imezidi herufi. Ehe. Ameikataa kidogo. Ehe. Bado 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 bado. Tatoa hii. Bado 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 bado. Bado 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 bado.
Nataka hapa username, username, username. Sawa, taki sio nataka nini? Kwa hiyo unahakikisha unatengeneza kitu ambacho kinaeleweka. Hakikisha kabisa hii nani yako inakubali. Kisha inakubali. Kisha inakubali. Na hapa sijajua. Okay, ni mtandao invitation code. Naweza nikaweka ni invitation code kwa sababu hii ni account. Ni muhimu sana kutumia invitation code kwa sababu moja. Hii itakusaidia kuongeza rate ya uchimbaji. Kwa hiyo mimi hapa sitoweka ya kwangu kwa sababu mimi hapa nafundisha. Ya, naona kilichokuwa kinakwamisha ni mtandao. Kwa hiyo mtandao umekaa sawa, kwa hiyo unaweza kuendelea. Mimi nitabonyeza hapo. Basi kili mpaka hapa akaunti yangu iko vizuri. Kwa mpaka hapa nitakuwa nimeshakamilisha account. Ndio nyinyi kama mnavyoona, maana hapo ni mtandao tu huo. Kifunguka tu hapo tayari account inakuwa ishakamilika. Hizo ni hatua za kwanza. Sawa kabisa, asante. Naomba tuendelee na hatua zingine.